Tuko na G nako G wara wara G Kankara na kwaje?
Mambo vipi?
Bana, tuko sawa.
Naam.
Mungu ni mwema kaka.
Yeah.
Ehe bana, hongera kwanza kwa project yako mpya ambayo imeshirikiana na Zuchu. Au sio bana, nadhani kwa Wasafi pale ni mara ya pili pale. Tulianza na Simba, sasa hivi tumemaliza kwa dada yetu Zuchu pale. Nataka kujua mchakato wa kumpata Zuchu ulikuwaje, lakini pia mpaka project kukamilika.
Okay. Tumekuwa na ukaribu of course. Diamond rafiki yangu, kwa hiyo pia imepelekea pia mimi kuwa karibu zaidi na Zuchu. Kwa hiyo haikuwa jambo gumu sana kwa sababu nilikuwa na uhitaji wa kufanya naye kazi. Na yeye alipopata project ambayo anaona ni project ambayo inaweza kanifaa mimi, sound ambayo inaweza kanifaa, basi akanishirikisha, na aliponishirikisha nikaona ni jambo ambalo pia mimi naweza nikalifanya. Kaifanya na project ndio hii hapa.
Okay, mpaka ilipofikia sasa hivi namba zilizopo kwenye all digital platforms tumefika malengo, bado hatujafika au tumevuka malengo?
Tumevuka malengo.
Hongera sana by the way.
Yeah, asante sana.
Mwaka jana tumeona, kama sio mwaka huu mwanzoni, tumeona umeenda Nigeria kufanya performance kwenye Great Africa na of course show ilikuwa kali sana, performance ilikuwa kali sana, was elite. Mwaka huu plani zipoje za kuweza kufanya kama zile kwenye platform zingine, ukiacha Great Africa tutegemee kuona zingine, South Africa ipo, Marekani ipo and stuff.
Mwaka huu umefika katikati, naona mambo mengi na vitu vingi vya kufanya, lakini vitu vyote hivyo viko kwenye pipeline. Kwa hiyo lolote litakapotokea basi mtaliona.
Okay. By the way, ulifanya interview na ukapanga watu watano ambao wewe unawakubali, A-list ambao unawakubali, unaona kabisa kwamba hawa wana deserve kwa A-list.
Walikuwa zaidi ya 5.
Zaidi ya watano, kwa maana kuna nafasi, yes, wamefungana wawili wawili, lakini baadaye tukaona ndugu yetu Rayvanny akasema kwamba mimi nilikuwa na deserve and stuff and stuff.
Hakusema.
By the way, watu ndio walisema hivyo nadhani, yes.
Na mimi nikiwepo mmoja wapo.
Yes. Sasa baada ya kupanga ile list yako, unahisi Rayvanny naye alikuja, uliona kabisa kwamba ana deserve, ulighafilika?
Mimi ndio niligafilika.
Yes.
Nikajirudi na kujua kwamba sehemu ambapo Rayvanny alikuwa anatakiwa kuwepo ni sehemu fulani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa wale walikuwa A-list. Tukija kwenye nafasi ya wadogo ambao wanafanya poa, nataka unitajie watu wako watano wale madogo ambao wanafanya poa, tukitoa A-list kuanzia kwenye B-list hapa mpaka C-list fulani hivi kaka.
List inakuwa ndefu sana hapo ndugu yangu.
Tutaje watano tu hao, kama vile vile kaka, hata akifungamana sio mbaya.
Okay. Nyie shida yenu mnataka sisi tupambanishwe na watu ya kuwa, lakini kimsingi huwa yani muonekano tu industry wenyewe unakuwa umejipanga. Na watu nafikiri mostly wanajua kwamba huyu hapa ni A list, huyu hapa ni B list, hii hapa ni list ambayo iko ni C, unaelewa. Wakati mwingine kuleta mchangano kama hiyo inaleta, unajua, taharuki na muda mwingine labda kuona labda huyu kwani ameniweka mimi hapa, kwani ameniweka mimi hapa. Kwa hiyo mimi nitaiacha hii ya safari hii kama ilivyo.
Kama ilivyo. Nani katika industry yao madogo ambao wanafanya vizuri, project zijazo anaweza kuwepo kwenye hizo project yako?
D Voice Young Lunya.
Okay.
Yeah.
Mbuzi anaweza kuwepo kwenye project yako pia. Vipi kuhusu wengine kama kina Dayoo and stuff?
Dayoo kuna project tushafanya lakini haijapata muda wa kutoka. Kwa hiyo muda utakapofika nafikiri itatoka.
Okay, sawa, nadhani tumalizie malizie. By the way, Weusi ni watu ambao wanafanya hip hop yenyewe kabisa, si ndivyo bana? Yes, wewe ni miongoni mwa watu ambao pia wanapata nafasi ya kubadilika badilika and stuff. Vipi kuhusiana na Singeli?
Singeli kwamba
Kwamba tutarajie project ya Weusi kama Weusi wenyewe, kwa sababu Singeli sasa hivi inafanya poa sana. Weusi kama kundi la Weusi wakafanya mziki wa Singeli.
Weusi walianza kufanya hivyo muda. Kama utapandisha hii clip yako utaambia kabisa watu kwamba Weusi walishaanza kufanya hivyo kwenye wimbo wa Mdundiko. Sound ambayo ilikuwa imetumika pale ni sound ambayo inabidi watu waende wakaiangalie. Sitaki kusema ni sound gani. Lakini waende wakaangalia watajua kabisa kwamba Weusi walikuwa mbele ya muda. Kuna wimbo mwingine wa Weusi unaitwa Waoshe, waende pia wakauangalie, watagundua kwamba Weusi walikuwa nje, walikuwa mbele ya muda. Nafikiri tumemaliza ndugu yangu. Maswali mawili.
Swali la mwisho ile kaka. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao ni superstars lakini pia wanamiliki mwanamke mzuri sana kwenye ndoa kabisa ndugu yangu. Hongera sana. Unawezaje ku manage hivi vitu, ndoa pamoja na mziki, tena kwa miaka mingi sana?
Kupenda unachokifanya lakini kumpenda mke wako.
G nako G wara wara Kankara.